Shirika la kiraia la Youth Partnership Countrywide YPC lenye maskani yake mjini Kibaha kwa kushirikiana na WILDAF na TWAWEZA katika jukwaa la ufahamu wa kiraia la kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi wameandaa elimu kuhusiana na uadilifu wa jamii na malezi ya vijana na watoto.
Wa WILDAF wakitoa msaada wa kisheria bure kwa wananchi wapate haki zao. Siku ya leo pia tulikuwa na wananchi ambao wamekuwa wakisikilizwa na basi anaweza akaonana na sisi, wanasheria wapo kwa ajili ya kuzungumza nanyi.
Awali akizungumza katika jukwaa la ufahamu wa kiraia na msaada wa kisheria, mwenyekiti wa bodi ya YPC MARTIN MUNG'ONG'O amesema kwa mtindo wa maisha hivi sasa umebadilika kulinganisha na maisha walioishi wao.
Si katika moja ya vitu ambavyo mmevifanya imeweza kwa kusaidiana na wananchi na kazi na imebadilisha baadhi ya kwa wahudhuriaji wa hili jukwaa.
Hivyo amewataka vijana kuzingatia maadili ambayo wameyapokea kutoka kwa wazee
Hili jukwaa limeanza toka wengi walikuwa wakihudhuria katika ukumbi wa KCC.
Kabisa na malezi ambayo wanalelewa watoto wetu.
wao. Aidha, mwakilishi wa TWAWEZA ANNASTAZIA RUGABA amebainisha kuwa vijana wa sasa wamekuwa na maarifa mengi na hivyo kutokana na ukuaji wa teknolojia na kusababisha vijana kujiunga na mapenzi ya jinsia moja pamoja na uraibu wa madawa ya kulevya.
Watoto wetu siku hizi wengi wanalelewa, yani anakwenda shule anakuta school bus. Ikifika mwisho wa mwezi ukamtembelee visitors. Mimi nimeanza darasa la kwanza mpaka namaliza form 6, wala sijawahi kutembelea na mzazi wangu. Sijui kama mama anaweza kuniambia kwamba kuna siku katika shule yake ya msingi kulikuwa kunaitwa kitu kinaitwa visitors day. Kulikuwa hakuna. Lakini malezi ya sasa hivi usipofanya hivyo unaonekana hujamtendea haki vijana. Zama zinabadilika na malezi yanabadilika. Kwa hiyo mzazi huwezi kusema bwana, kwa sababu mimi sikulelewa vile na wewe mtoto wangu, atakuona mtoto baba umpendi, unamnyanyapaa.
Unajua mtoto wangu ana peni, kumbe ni shisha. Vingine viko kama perfume, unajua ni perfume, kumbe ni shisha. Vingine vimekaa tu kitu hivi kamefunikwa funikwa, lakini akitoa anavuta, anaenda kuchaji kwenye umeme. Anachaji kama anavyochaji simu. Kumbe ni shisha. Lakini pia watu wamekuwa wajanja zaidi sasa hivi, wanaanza kuweka zile flavors za shisha kwenye juisi. Kwa hiyo umeona biashara juisi imekuwa sana. Kwa mfano sisi kule Dar es Salaam, hizi juice bars, juice bars ziko za kutosha. Unakuta una mahali yani ukinywaga juisi yao yani unajisikia raha. Kwa hiyo kila saa unaenda, nataka juisi ya pale. Na ni juisi fresh kabisa, matunda haya, lakini wameongezea hivyo vikitu.
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.